Yo, yo, what's up, guys? How are you doing? I go by the name Vincent Mboya, the Entertainment Critic Officer. Hey, yo, guys, make sure you subscribe katika Van TV Media, na ukisubscribe pale waambie kuwa umetumwa na Vincent Mboya, the Entertainment Critic Officer. Make sure you make this channel, Van TV Media, the number one channel in Mombasa, au sio?
Hello, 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 hello guys. Welcome back to my channel. Hope you're fine wherever you're watching this video from. If you're new here, please do consider subscribe to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Kwa side ko side za airport hapa nimekuja kumlaki ndugu yetu anayejulikana kama Vincent Mboya. 18K. Hali vipi bro?
Niko freshi sana. Mungu anasaidia. Na nashukuru pia kwa kuwaona hapa. Asante.
Karibu sana Mombasa. Ni mara yangu ya kwanza, though umekuja kuja Mombasa huwa nimekuona kwa channels zingine, lakini kwangu mimi ni mara yangu ya kwanza kupatana na wewe.
Ndio.
Sasa sijui Vincent Mboya hapo Mombasa, sijui unaweza kuwa umekuja kwa issue gani?
Okay, first of all, unajua Mombasa ni nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa, nimelelewa Mombasa. Nairobi huko si kwetu. So huku ndio home. So nimekuja first niko na issues kadha wa kadha. Jambo la kwanza nimekuja sababu ya Bonfire Adventures, hawa ndo amenileta.
Bonfire.
So and then after hapo nimekuja sababu pia na celebrate 50,000 subscribers. So nimeanza sherehe nikiwa Nairobi, nikasema lazima nimalizie nyumbani. Alafu la tatu na ndo la maana zaidi, nimekuja kumwona mamangu. Mamangu unajua yuko huku. So nimekuja kuspend time kidogo with my family. It's been a while toka nikuje kuona mamangu, so I said let me come and say spend time with my family. Yeah.
Ay, that is a great idea kama unaweza mkumbuka your mom mpaka kuja kumuona hapa.
No, mimi namuongeleshanga kila siku. I talk to my mom each and every day, bro. Yeah.
Ajabu watu wengine watu wafikiria labda mama yuko side za Sam Vincent Mboya, mimi unafikiria labda unatoka side za Kisumu nini?
Okay, kwani nikuulize, Mombasa ni watu wa Mombasa ndo wanaishi huku tu peke yake? Kuna Wakikuyu wanaishi huku, kuna Wasomali, kuna Wataita, kuna Waluya, kuna Wakamba. So unajua Mombasa it's a metropolitan city, like anyone who he stays here. So mi ni Mjaluo sijakataa, but mamangu na babangu wote wamezaliwa huku, wakalelewa huku na bado wakanizaa mimi na tukalelewa huku tukazaa, yeah, ndio.
Sasa Vincent Mboya umetaja hapo unakuja kuwa somehow kucelebrate ile 50K yenye ulipata, kwa sababu mimi nakumbuka I'm your number one follower sana.
Yeah. Yeah, okay.
Kuna time mlikuwa mkutana na the big tuseme comedian kutoka Nigeria, Sam Spade. Mkao ukaongea pale ukasema by that time kama siko wrong ulikuwa na 37K. Sijui kama niko right.
Wakati nilikutana na Sam Spade?
Ile time niliona uko somehow 37 ama 38 hapo.
Hapana, nilikuwa ni Sam Spade, wewe basi uliona hiyo video baadaye. Nilikuwa na 30, I think 34 ama 35, no 32, nilikuwa chini sana.
Uko chini.
Hadi wakati nilipomwambia nataka kufikisha 50K ndo akaniambia before the end of July. Mimi nikamwambia next week. Yeah, so nilikuwa chini sana, but yeah, but mi pia mi maombi yangu niliposema next week, next week nikafika. Yeah.
Sasa ulifeel vipi na huyu Sam Spade, na huyu Sam Spade pia naye mlipatana vipi? Kwa sababu mimi naona wewe ndio ulikuwa unanipatia zile ma-update zake, mambo na kushoot na huyu ndugu yetu huyu Flaco, wewe ndio ulikuwa unanipatia ma-update zao sana.
Okay. Sam Spade, first of all, sijasema hii, nataka niiseme leo hapa. Sam Spade, mimi na Sam Spade tulikuwa na contract. Unaelewa? Ndio wake watu wengi hawako wanajua kwa nini mimi ndio nilikuwa napatiwa hizo information zote. Tulikuwa na contract pale. Mimi pale nilikuwa na shoot, lakini pia mwisho wa siku naingiza mtonyo, naingiza hela kwa mfuko, umeelewa? Akienda hivi niko naye, akilala niko naye, akiamka na niko naye. Na siri nyingine nataka nikuibie, ile hoteli Sam Spade alikuwa analala, pia mimi nilikuwa na room yangu pale pale. So alikuwa akienda mahali kwengine niko naye. So Sam Spade tulikuwa tushaongea na manager wake kama 2 months. Wakati alijua alisema kama 2 months early. So wakati huo nikamtumia email manager, manager aka reply, alafu tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea, and then sasa alipokuja huku mambo yakakuwa tu rahisi. Yeah.
Sam Spade mwenyewe anaweza kuwa amerudi ama bado yuko?
Asharudi, lakini pia niko na mazuri pia bado.
Yeah.
Sam Spade akikuja Kenya this time round haendi Nairobi, anakuja Mombasa.
Ah, that's good.
So akikuja saizi anakuja Mombasa.
Hope utatuconnect na yeye kwa sababu sisi bado tuko chini.
Lazima akikuja kwanza nataka mujitayarishe, sababu tutamleta mpaka hapa, atashuka pale domestic, sababu atashuka Nairobi alafu akuje na domestic, alafu after hapo lazima ni wa connect, lazima pia mfanye content mugrow. Ndio.
Alafu huyu Vincent Mboya, kuna kitu hapo huwa inanikula kichwa sana kama sisi content creator wa hapa Mombasa.
Ndio.
Huwa naona tuko chini sana, tuko somehow down down down. That's sijui watu wafanya, tunaweza fanya vipi, unaweza tupatia club gani ili tu at least tuinuke kiasi.
Okay. One thing about content creators wa Mombasa naweza sema it's you guys, you're doing a good job. Kwanza nataka nianze hapo because if you're having your own media, there are other cities hazina media zao. Nakuru sidhani kama kuna online media Nakuru, sidhani kama kuna online media tuseme ya Kisumu, though they are, but sidhani kama ni wakubwa sana. So Mombasa you are doing a good job, but kitu kimoja kuhusu Mombasa naweza sema the reason why Mombasa you guys are not growing is because you're taking media, online media as a part-time job. Umeelewa? I want to give an advice to anyone who's starting online media. The moment you start online media, you should quit. Hii si ati ni tafadhali. I'm not asking you ama sikuombi. You should, it's a must. You should quit anything that you are doing ni kufika hiyo wakati. Do you know why? Because media unafaa kuwa ready available. Unaelewa? Hizi mal mainstream hizi wanakuanga ready available. Why? Because kukiwa na any news anywhere wanakimbia huko very fast. Umeelewa? So reason ni kwa nini naambia watu online media Mombasa wanafaa kuchukua hii media as a full time job, because Mombasa this is the second, I think is the second biggest airport. Artists wanakuja huku kila saa, hadi wachezaji wale wa Chelsea na wananga wanaweka kwa Insta story wanashuka Mombasa, lakini nyinyi hamuko updated. Umeelewa? Lakini sembuse wangekuwa wanashukia Nairobi. Kuna wachezaji wengi sana naonanga, hata nani nani huyu nani J Dena wangekuwa wanashukia Nairobi huko, tungekuwa tunafanya nao interviews. So online media Mombasa, just if you want you guys to if you want to grow and if you want your channel to be represented internationally, if you want your channel to grow kujulikane huko nje, take your YouTube channel serious. If you want pia YouTube channel ikulipe, brands kama watu wa Bonfire wakutafute, you need to take your channel very serious. Yeah.
Sasa it's a good information yenye tumepata kutoka kwako Vincent Mboya, kwa sababu kuna time huwa napenda hata na sana sana huwa na za chat some of the content creators, tuna urge, lakini sasa wakipata information yako hope inaweza kuweka kwa mind na tutainuka the way content creators wa Nairobi wanainuka.
Asante sana bro.
So la mwisho mwisho tukimalizia, hasa umekuja hapa Mombasa, umekuja na umesema unakuja kumuona mam, na umekuja na some businesses kidogo.
Haina shida. Yeah. Yeah. Yeah, kidogo na some businesses pia. Yeah.
Unaweza chukua tuseme how long, siku ngapi hivi, sababu kunaweza kuwa na kuna content creator mwingine pale anaweza kuwa anatamani atengeze nayo ka kitu.
Natoka na flight ya Sunday saa 6. No, acha niangalie flight yangu ni ya saa ngapi. Hata sija confirm. Natoka Sunday na flight ya, ngoja kiasi, dakika 2. Natoka Sunday na flight ya saa 6:30. Yeah.
Which means Sunday by saa 6 ndio utakuwa unatoka hapa Mombasa.
Ndo sasa hii saa 6 ndo flight inaenda.
Ndio utakuwa sasa ndio unaenda.
So nitafika hapa kitu kama 11. So I'm leaving 11 in Mombasa. Yeah, on Sunday I'm leaving by 11. So niko hapa for 3 nights.
3 nights.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa kutembelea hapa Mombasa.
Asante.
Thank you so much.
May God bless you pia.
So guys, huyu ndo Vincent Mboya, the one huwa unafuatilia.
Na pia nataka kuambia watu wangu, guys, I go by the name Vincent Mboya, the entertainment critic officer, au sio? Make sure you subscribe to this channel manze, au sio?
Van TV Media.
Van TV Media, Van TV Media.
Van TV Media.
Make sure you subscribe to their YouTube channel manze. Let's support them, au sio? They started from something, I started from something, but let us make them the number one online media in
Mombasa.
Mombasa, au sio? Thank you so much.
Bye bye.